Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Waja'ala fi ikhtilafi al-layli wan-nahari 'ibratan lil-anami wa tadhkira. Tabaraka wa ta'ala rabbuna ahkamul hakimin. Ahmaduhu dammara al-kauna bibadi'i hikmatihi wa ashkuru wa asbagha alaina jamila ni'matihi wa atubu ilayhi wastaghfiruhu was'aluhu ilmu al-yaqin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-mawjud qabla khalqi shuhur. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyid ar-rusul al-kiram. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala tanawali sinin. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah ta'ala. Amma ba'd, faya ayuha an-nas, kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aidha, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lilladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Watukufu wapenzi wa Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kufuata maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Allah, kama maneno ya Allah tulivyoyatanguliza mwanzo, amesema hakuwaumba binadamu pamoja na majini malengo na makusudio wapate kumwabudu. Ibada ni jambo pana sana. Kufanya kazi ni ibada, kufanya biashara ni ibada, na mengine yasiyokuwa hayo. Lakini kwa sababu tuko katika kipindi ambacho cha maandalizi ya kutekeleza moja katika nguzo tano za Kiislamu, ikiwa nayo ni hija, hapana budi kuweza kuikumbusha japo kwa mukhtasari. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha Al-Imran 96, akasema hakika nyumba ya kwanza kuwekwa kwa ajili ya ibada ni ile ambayo iko ndani ya mji wa Maka.
ikiwa nayo ndiye Al-Kaaba. Kuna kila nyingi za ulama ya kwamba ile nguzo ya Al-Kaaba imeletwa na Jibril alayhi salam kutoka Baitul Maamur. Wengine wakasema hapana, nguzo hii aliyeambiwa aijenge ni Nabiullahi Adam alayhi salam, ndio wa kwanza kuijenga Al-Kaaba. Wengine wakasema aliyejenga nyumba hii ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ili mradi kwamba nyumba ambayo iliyowekwa ya kwanza kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya kutakashwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na shirki, kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtakasha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya kwanza kuwekwa ni Al-Kaaba, ambayo Allah anasema nyumba hii ni yenye kubarikiwa na halafu wahudan lil alamin, pia ni uongofu kwa walimwengu wote, kwa watu wote. Fihi, ndani ya nyumba hiyo, ayatun bayinatun, kuna dalili nyingi, kuna alama nyingi za kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuonyesha cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kuonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna dalili nyingi sana. Miongoni mwazo katika hizo alama za kuonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema maqamun Ibrahim, ni sehemu ambayo akisimama Nabiullah Ibrahim alayhi salam wakati akijenga Al-Kaaba, wakati akisimama sehemu ile, mwanawe Ismaili humpa mawe. Ile sehemu kihistoria yazunguka yenyewe bila ya kuwa na winchi. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea alama na miguu ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam ipo mpaka leo, sehemu aliyosimama Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Na ndio maana Allah akasema waman dakhalahu kana amina, atakayeingia katika nyumba hii huyo ni mwenye kusalimika, ni mwenye kusalimika na madhambi, ni mwenye kusalimika na matatizo, ni mwenye kuondoka na shida mbalimbali. Waman dakhalahu kana amina. Walillahi ala nnas, hakika ana Mwenyezi Mungu kwa watu, hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, kutekeleza ibada ya hija kwa yule ambaye atakayemuwafikisha ya kuwa na uwezo, gharama dhahaba wa iyaba, gharama za kwenda na kurudi. Ibada hii inahitaji uwezo. Ukiwa unao uwezo, ujitahidi kuweza kujiandikisha mapema. Tarehe zake ndio hizi na muda wake ndio huu. Waman kafara, na yule mwenye kukanusha uwezo anao, lakini wala hana haja, akaona mimi nitapoteza gharama zangu, nitapoteza pesa zangu, nitapoteza hivi na hivi. Fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu ni tajiri juu ya walimwengu wote, hutompunguzia Mwenyezi Mungu chochote. Piga mahesabu yako, ikiwa kama uwezo unao wa kuweza kutekeleza ibada hii ya hija, jiandae mapema, haswa kusafiri pamoja na sisi. Walillahi alhamdu, sisi tumejiandaa vizuri, BAKWATA imejiandaa vizuri. Kwanza gharama zake ziko chini, halafu ni wataalamu wa kuweza kuwahijisha watu. Kila mahali utaelekezwa na kila mahali utaelekezwa, hapo ufanye ihramu, hapo ufanye sa'i, hapo ufanye nini, kila awamu hadi awamu. BAKWATA ni wataalamu ambao wa kuweza kumhijisha mtu akaweza ikakamilika vizuri ibada yake. Na wala haijawahi kwamba labda kuna mwaka mmoja kuna watu wameachwa, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Iko vizuri na imejipanga na gharama zake ziko chini tofauti na sehemu nyingine. Muda wa kujiandikisha ndio huu, na nafasi bado zipo, na tarehe zenyewe zinakwenda zake mwisho. Ujiandikishe mapema ili uweze kusafiri pamoja na sisi ya taasisi ya BAKWATA iliyoko chini ya Mheshimiwa kiongozi wetu Mufti wa Tanzania. Yeye ndio msimamizi wa habari zote, ikiwemo miongoni safari ya hija. Umejipanga vizuri kwa ajili ya hii safari. Tukiangalia maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba Nabiyullahi Adam ya anna Adam alayhi salam haja 40 hajatan. Nabiyullah Ibrahim amehiji hija 40. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam amehiji hija 40, na alikuwa akitembea kwa miguu. Alikuwa akitembea kwa miguu. Wakati huo hakukuwa na kipando wala usafiri wa aina yoyote. Akatuelekeza Mtume Muhammad akasema, lam yab'ath Allahu nabiyya ba'da Ibrahim alayhi salam illa hajja. Allah hakumpeleka katika manabii wote baada ya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ila nabii huyu amehiji ndani ya Al-Kaaba. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe tujiandikishe kwa wingi na tukaitekeleze ibada hii kwa usalama na amani. Mungu tunakuomba utukubalie ibada zetu. Mungu tunakuomba utusaidie, ututengenezee mambo yetu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah sayyidi sanad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, na wahusieni tena pamoja na kutokuisahau nafsi yangu katika jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, juu ya kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo. Ukishakuwa tayari na kutoa gharama, kinachokuja ni kuhirimia. Ibada ya hija cha kwanza ni kuhirimia. Innamal a'malu binniya, matendo yote hayawezi kukamilika ila kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu ana lile alilolinuia. Hasa kwa sababu wewe uko katika, umetaka unavaana na ibada ya hija, cha kwanza ni kuhirimia. Na kuhirimia kwenyewe unahirimia minal miqati, katika mipaka. Utaelekezwa na wataalamu ya kwamba hapa ndiyo sehemu ya kuweza kuhirimia. Hiyo ni miongoni mwa nguzo za hija. Ya kwanza ni kuhirimia. Nawaitul hajja haramtu bihi lillahi ta'ala, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Ya Rabbi, mimi nimehirimia ibada yako ya hija na mimi nimeitika wito wa Nabiiullah Ibrahim aliyosema, aliambiwa na Mungu waite watu waje katika nyumba hii kwa ajili ya kutekeleza ibada hija. Ya Rabbi, mimi na mimi nimeitika. Hiyo ni miongoni mwa nguzo za hija ambazo utaelekezwa na wataalamu ya kwamba hapa sasa wewe unatakiwa uweze kuhirimia. Miongoni mwa nguzo za hija ni kusimama katika mawanja ya Arafa. Arafa ni mlima maalumu ambao imethibiti kwa hadithi zilizo sahihi ya kwamba Nabiyullahi Adamu alayhi salam baada ya kushushwa kutoka mbinguni alishuka katika mlima unaitwa Safa, na mama Hawa alishushwa katika mlima wa Marwa. Wakatafutana muda wa miaka 40, kila mmoja hamjui mwenzake yuko wapi. Wakaenda wakakutana katika mlima wa Arafa. Ndio maana Mtume Muhammad akasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Usipohudhuria katika mlima wa Arafa, ibada yako ya hija itakuwa haijakamilika. Alhajju Arafa, hija ni Arafa. Hata kama ni mgonjwa, hata kama wewe uko design gani, uhudhurie tu katika mawanja yale. Na mawanja yale yanahudhuriwa, yanafikwa baada zawali, baada ya kupenduka kwa jua. Lakini kutokana na msongamano wa sasa, kutokana na hali ya ulimwengu inavyozidi kuendelea, upo uwezekano wa kufika mapema. Lakini hata kama umefika mapema, lakini pale itabidi ukae mpaka baada zawali. Arafa, kuhudhuria Arafa ni miongoni mwa nguzo za hija. Na hapa hapa pia ndipo ambapo alipojua Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam kwamba atekeleze amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mwanawe.
Hiyo tutakuja kuielezea kwa muda mwingine. Nabiiullah Ibrahim alijua tukio la kutekeleza ibada ya kumchinja mwanawe lifanyike katika mlima wa Arafa, nayo ni mwezi 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Arafa ni ismu makan. Hata sasa hivi ukipanda unakuta pale kwamba hapa ndipo mlima wa Arafa huu hapa. Lakini tukio la kukutana Nabiiullah Adam alayhi salam na tukio la Nabiiullah Ibrahim kutaka kumchinja mwanawe ilikuwa ni mwezi ngapi? Mlima wa Arafa kweli upo, lakini kwa mwezi ngapi? Ni mwezi 9. Ni mwezi 9. Sasa watu wasilumbane wakagombana wakatukanana kwamba Arafa wale wamefunga jana wanatukanana kwa ajili ya Arafa. Hasha wakala. Arafa ipo hata sasa hivi. Ingia ndege, ukifika ndani ya Maka unaelekea mlima wa Arafa, ambiwa Arafa hii hapa. Tukifunga tunafunga mwezi 9, hatufungi pale mahali. Wajibu wengine katika nguzo za hija ni tawafu, tawaful ifadha. Kuna tawaful qudumi ya kufika Maka, halafu kuna tawaful ifadha baada ya kufika Arafa na kuchukua kutoka Arafa, unatoka pale unaelekea Muzdalifa. Muzdalifa unarudi tena Mina. Mina moja kwa moja, kama umeshamaliza habari ya Arafa unarudi moja kwa moja mpaka Maka kama uwezo unao, unafanya ibada ya tawaful ifadha, kuizunguka Al-Kaaba. Kuna tawaful qudumi, kuna tawaful ifadha, halafu kuna tawafu alwadai ya kuiaga Al-Kaaba. Nguzo ya mwisho ni kusai kati ya Safa na Marwa. Hizo ni miongoni mwa nguzo za hija. Tumekusudia kuzikumbusha tu kwa ufupi, zina upana wake. Tumekumbusha kwamba mtu afahamu ya kwamba jambo gani anaoelekea, akishatoa gharama kinachokuja ni jambo gani. Lakini maelekezo zaidi yatapatikana kwa wataalamu, kwa mashehe mbalimbali ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuieleza hija kwa upana wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe ni wenye kutekeleza ibada hii ya hija. Mungu tunakuomba ututoe ubakhili, maana mwingine uwezo anao lakini anasema mimi siendi. Hapana, hebu kunjua moyo wako, umri wako haujui, maisha yako ni mafupi. Mtume Muhammad anasema yoyote ambaye anayetekeleza ibada ya hija harudi hapa ila amefutiwa madhambi kama alivyozaliwa na mzazi wake. Haya, waonaje wewe nafasi hii ya kuweza kufutiwa madhambi? Ni sehemu kubwa sana. Na jambo la mwisho, sasa hivi kuna kuja zoezi la sensa. Tunao wajibu kama Waislamu, tusiwe sisi ni watu wa mwanzo ya kuweza kupinga mambo ambayo yana maslahi na sisi katika jamii. Tunao wajibu kuweza kujitokeza kwa haraka kwa ajili ya utaratibu wa kuhesabiwa sensa. Hata hizo msahafu pia tusingeujua una sura juzuu, una juzuu 30, msahafu mzima una juzuu 30, una sura 114, una herufi 6666. Isingewekwa idadi hiyo tungeujua wapi? Ni sensa hiyo tayari. Na Allah katangazia ndani ya Qur'ani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah arba'atun hurum. Makusudiwa miezi minne mitukufu, miongoni ni huu hapa. Tungeujuaje kama huu ni miongoni mwa mitukufu? Ni idadi, ni hisabu ambayo inatakiwa sisi tuifuatilie ili kwa ajili ya manufaa yetu tupate madawa yenye kutosheleza. Tukipata mtihani wa njaa, chakula kiasi gani, madawa kiasi gani, tiba kiasi gani, afya kiasi gani, mashule yetu itakia kiasi gani, namna hii.
Kwa hiyo sensa kwa njia nyingine, kwa utaratibu mwingine, tunaweza tukasema ni wajibu, wala sio khiari, ni wajibu. Usipokuwa wewe hukujiandikisha, maana wewe humo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe juu ya kuweza kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyopitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah tukubalie ibada zetu. Tumuombe Mungu atengenezee mambo yetu. Ya Rabbi, tunakuomba mtengenezee mfalme wa sita aliyetujengea jumba hili la Allah, mkunjulie mambo yake na umzidishie na aweze kututengenezea mambo mengine yasiyokuwa haya. Mfalme wa sita Muhammad Sadis aliyotujengea msikiti huu, Mwenyezi Mungu mtengenezee mambo yake. Na pia bila kumsahau kiongozi wetu wa kiroho, mufti wetu wa Tanzania, Mwenyezi Mungu tunakuomba mpe afya njema na mpe uweredi wa kuweza kutusimamia na kuweza kutuongoza katika dini yetu ya Kiislamu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na kwa baraka zako, kwa miezi yako hii mitukufu, ikiwa huu tuliokuwa nao ni miongoni mwa miezi mitukufu, mtengenezee, mhifadhi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Mungu mhifadhi, muondolee matatizo, muondolee shida mbalimbali, ili aweze kutusimamia kwa usalama na amani. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe amani, amani tuliyokuwa nayo tunakuomba iendelee, tuweze kuendelea ili kuweza kufanya majambo yetu. Mungu tunakuomba utengenezee mambo yetu, tupate mvua zenye baraka na afya tele, na biashara ziweze kwenda vizuri, wenye vilimo mambo yaende vizuri, ili tuweze kukaa kwa usalama na amani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi. Allahumma rida an Abi Bakr as-Siddiq taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi nurayn zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi وارض اللهم سبطان الجليلان شهيدان الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يعدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.